Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, hatimaye Mheshimiwa Rais William Ruto ajipata pabaya kutokana na kile alichoweza kukizungumza dhidi ya Mahakama Kuu sawia na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kutokana na kauli aliyoweza kuizungumza baada ya kuweka wazi kwamba ataweza kutaja baadhi ya majaji ambao wanaweza kuhusika katika ufisadi chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kutumiwa ujumbe huu ambao CJ Martha Koome ameweza kuuzungumza, umeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke. Vile vile habari hizi zimeweza kusambazwa na runinga ya Citizen TV kwa kutumia ukurasa wao rasmi wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni. Mtazamaji, wiki iliyoweza kupita, Mheshimiwa Rais William Ruto kutokana na pingamizi la mradi wa nyumba za bei nafuu ulioweza kusimamishwa na kupingwa na Mahakama Kuu, Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kupuuzilia mbali na kuendeleza mradi huo kinyume na katiba ya Jamhuri hii ya Kenya. Bi Martha Koome ameweza kuthibitisha kwamba endapo Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua ataweza kushindwa kuwasilisha majina ya viongozi wakuu katika Mahakama Kuu nchini Kenya wanaoweza kuhusika na ufisadi, huenda kaweza kujipata pabaya kutokana na hatua kali ambayo itaweza kuchukuliwa dhidi ya viongozi hawa wawili wakuu katika serikali Kenya Kwanza. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi? Ni sawa Mheshimiwa Rais William Ruto kwenda kinyume na agizo la mahakama?